Mchezo wa mpira ni mchezo ambao unaweza ukapoteza hapa ukaenda kule ugenini akashinda. Mechi ya Yanga na Club Africain, hakuna mtu alioamini kama Young Africans ataenda kubadilisha matokeo. Yanga akaenda akamfunga kule Tunisia. Huu ni mchezo wa fainali, ni tofauti, approach yake ni tofauti. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga anakwenda kuchukua ndoo. Mechi atacheza bila tension, atacheza sasa. Wale wenyeji pale ndio watachanganyikiwa kwa sababu watafunguka, na wakifunguka, unafahamu Young Africans wanao wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kufunga. Ni kazi sasa ya mwalimu kubadili kikosi chake, mwalimu kile kikosi ambacho kilimaliza hapa nadhani ndo kingeanza, kina Bernard Morrison, kina Sure Boy wale waingie. Kwa hiyo mwalimu abadili, yani ajue kwamba anaenda kucheza away, acheze kwa kujilinda, asiruhusu goli, lakini acheze pia na washambuliaji zaidi kama ni wawili au watatu ili kupata magoli. Kwa hiyo mimi naamini akicheza kwa falsafa hiyo, Yanga anaenda kuandika historia kubwa barani Afrika. Mimi naenda, yani mpaka nimeamua niende, basi nimeona kabisa kwamba hakuna linaloshindikana, kuna kitu na naiona Yanga mbali.
Mlima wa magoli mawili pengine kwa klabu ya soka Young Africans pengine labda inaweza ikaleta changamoto.
Of course ni changamoto, lakini kwa sababu tayari Yanga wana mtaalamu wa kusoma mechi na hiyo ndio itawasaidia kwa sababu wameshaisoma, wameshakaa, wameiangalia tena ile mechi, wameangalia walipokosea, na lazima tuwe wa kweli. Kusema kweli, ile mechi ilichezwa mazingira ya uwanja siku ile hayakuwa rafiki. Ulikuwa unaona wachezaji wanaanguka, ulikuwa mnaona vile. Kwa hiyo mimi naamini hii ni mechi ambayo inaenda kuchezwa ikiwa wazi kabisa na tunashuhudia matokeo ya kushangaza. Young Africans naiona wanachukua ndoo.
Neno lako moja kwa Watanzania wanataka kusema.
Watanzania muendelee kuiombea dua Young Africans. Kwanza kwa hatua waliofikia fainali, ni hatua kubwa, ni hatua ya kihistoria, ni hatua ambayo kila mmoja anapaswa kujivunia. Timu zetu zilikuwa zinatolewa robo fainali, tumekwenda sana yani robo, yani tumepambana makundi pale, tumetupwa nje kwa miaka hii yote ya karibuni. Simba tumekuwa tukimsifu anafanya vizuri Afrika, lakini anaishia robo fainali. Tunataka sasa timu zetu zitoke pale, ndio hii hapa Young Africans wamekwenda nusu wakaingia fainali. Simba tunataka na wao msimu ujao wa michuano ya kimataifa wafanye hiki walichokifanya Yanga, na Young Africans wanarudi michuano ya kimataifa tena, wanaanzia klabu bingwa. Kwa hiyo naamini uzoefu waliopata katika michuano hii ya kombe la shirikisho waende sasa wakautumie michuano ya klabu bingwa. Hatutaki kuiona timu inatoka robo au hatua ya makundi, iende ikafe nusu, ikafe fainali. Sasa hivi ni wakati wa kuona kuonyesha kwamba ligi yetu imekuwa ni ligi bora kwa timu zetu kufanya vizuri michuano ya vilabu barani Afrika, na ni michuano ambayo ina utajiri mkubwa wa pesa. Vilabu hivi vimekuwa vikilalamika vinaendeshwa kwa hasara. Kwa kupitia michuano kama hii ndio ukombozi unaenda kupatikana.
Kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo huo utapigwa majira ya saa 4 kamili za usiku na siku ya tarehe 20, tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Pale injinia akiwa anazungumza na afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young African Ali Shaban Kamwe, kuzungumza mawili matatu, kupewa utaratibu na maana sasa ameshamalizana na afisa habari wake, sasa akiwa na yeye anazungumza na baadhi ya wadau wengine pale akiwa na nini bado akiwa wanazungumza na viongozi pale, nini ambacho anachozungumza, tusubiri kile ambacho kitakachoendelea. Kazi yetu ni kukusogezea taarifa kadha wa kadha kutoka hapa uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyo sasa ni engineer akiwa na yeye anajumuika hapa, tuzungumze naye kidogo ili tujue nini ambacho anachotuambia.
Tuomba kama mimi siongee jamani. Ali ataongea. Mama pole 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 pole. Jamani taratibu.
Kazi ya
Pole mama. President.
Na rais engineer Amekataa kuzungumza hata mara moja kidogo. Nini ambacho kilichomfanya aweze kugoma kuzungumza? Ni huenda ikawa matokeo sio rafiki kwa upande wake. Injinia huyu sasa akiwa anaelekea ndani kwenye uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere sasa, na hapa amekataa kuzungumza hata kidogo, hataki kuzungumza. Hataki kuzungumza sana kwa sababu mchezo wa awali wao waliweza kupoteza mabao 2-1 katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Hii ni Shingo TV, tuko hapa tukihakikisha stori zote unazipata kutoka hapa.
Inshallah, it will work. What does it mean, work? We will lift the cup.
It is possible to bring the title in Tanzania?
Of course. We are not going there with the agenda that we have lost. We are going there to try to win this match with all our hearts.
Well, what do you speak with players? They lost the first game here in Tanzania. You are going to second leg game. What do you speak to them to make sure they are good and focus in this second final?
We've reminded them of the goals. What are their goals? Firstly, for the team, what are their personal goals? And that's it.
Thank you so much.
Thank you.
Huyo ni mtendaji mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga African Andre Mtine, pia akiwa amejumuika hapa kwenye msafara huu wa kuelekea nchini Algeria baada ya kutoka, na sasa wao wanajiandaa kuelekea kule nchini Algeria. Turudi kwa Privadinho.
Goli moja ni mwanzo wa goli la pili. Kwa hiyo sisi tukipata magoli mawili tumesonga mbele. 2-1 tunakwenda kuamua kwenye matuta. Kwa hiyo sisi tunachojua kabisa kwamba plani yetu ni kwenda kupata magoli mawili ugenini.
Tumalize na hili hapa mtani na rafiki yako kipenzi bwana Ahmed Ally mwenyewe anasema amekwisha kutangulia wao kama USM Alger. Pengine labda na lipi labda la kuzungumza?
Kwanza mimi siongee na watu ambao muda kama huu wanafikiria kwenda kutafuta daladala. Mashabiki wa Yanga wanafikiria kwenda kupanda ndege la mama. Kwanza sisi ndo klabu pekee ambayo rais amekaa chini, amefikiria, ametupa ndege. Kwa hiyo cha kwanza ni kama mtu ambaye anapata privilege kutoka kwa rais. Siwezi kumzungumzia mtu ambaye yuko Sango la Chole, sijui anatoka Mbande leo anaenda sijui wapi kwenda kufanya shughuli zake. Sisi tunafikiria mambo makubwa ya kumwakilisha mama kimataifa. Rais wa nchi anasafiri anakwenda nje huko, akikaa na marais wenzake wanajadiliana kuhusiana na masuala ya michezo. Mama anaweza kusema ni kweli mwaka huu tumefika finali, hayo ndio mambo ya msingi. Lakini